Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika mchuzi wa meatball. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Nitatumia nyama ya kusaga gramu 300, unaweza kutumia kiasi ambacho mwenyewe utapenda. Kwenye bakuli lako la kufanyia kazi, ama kama utatumia food processor kama mimi, weka nyama yako ya kusaga, majani ya giligilani, pilipili za kijani, nimeweka moja, pamoja na nusu mkate. Unaweza kutumia mkate mzima kama utatumia nyama nusu kilo, lakini vile vile si lazima kwa sababu tutatumia yai. Vyote vina kazi ya kufanya meatballs zako kujishika vizuri. Vile vile nitaweka chumvi kiasi pamoja na kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja. Pia nitaweka bizari nyembamba, curry powder, garam masala pamoja na pilipili manga, na nitaweka kijiko kimoja cha samli. Samli, mkate pamoja na yai vyote vinasaidia meatballs zako kujishika vizuri wakati wa kupika. Kama utataka kutumia kitu kimoja tu basi tumia yai, na unaweza kukaa usitumie mkate na samli. Changanya vizuri kama mnavyoona, tayari kwa kuendelea na steps nyingine. Na kama utachanganyia mkono instead ya kuweka mkate mzima, unaweza kutumia bread crumbs. Pakaza mafuta kwenye mkono na uanze kufanya shape ya balls ama viduara vidogo vidogo ama vya kiasi. Unaweza kufanya size ambayo utapenda ama unapenda, lakini jaribu kufanya shape ya balls ambazo sio kubwa sana. Zipange kwenye chombo na uzifunike, weke kwenye friji kwa muda wa dakika 30 mpaka saa moja. Weka mafuta kwenye pan ama sufuria kwa moto wa kiasi na uzikaange meatballs zako kwa muda wa dakika 2 mpaka 3, zigeuke rangi tu kama mnavyoona. Si lazima kuzikaanga, lakini zinakuwa zinaleta rangi nzuri zaidi. Baada ya hapo zitoe na punguza mafuta kwenye sufuria yako, bakisha kiasi ya kufanyia ama kupikia mchuzi. Kaanga kitunguu maji kimoja. Kitunguu maji changu nimekisaga kama mnavyoona, lakini si lazima kukisaga, unaweza kukipara ama kukikatakata kidogo kidogo. Kaanga kwa muda wa dakika 2, weka kitunguu saumu, tangawizi kiasi ya kijiko kimoja na ukoroge ama changanya kwa muda wa dakika nyingine moja kwa moto wa kiasi. Baada ya hapo weka nyanya, nimetumia nyanya 3 nimezisaga pamoja na chumvi. Pika nyanya zako mpaka ziwive, labda muda wa dakika 3 mpaka 4 kwa moto wa kiasi. Moto wangu mimi kidogo ulikuwa mkubwa, kwa hiyo nyanya zilipoiva vizuri zilikuwa zimesha anza kuganda. Lakini nyanya zako zikisha kuiva vizuri, weka tomato paste kijiko kimoja pamoja na spice ambazo uliweka kwenye mchanganyiko wako wa nyama kiasi ya kijiko kimoja kimoja. Kama upendi spice nyingi, basi weka kiasi ya nusu kijiko kila spice. Weka pilipili za kijani kama utapenda ama pilipili za kuwasha na ukoroge vizuri. Uweke maji ambayo yatawivisha vizuri nyama ama meatballs pamoja na ya kubakisha size ya mchuzi ambayo utapenda. Baada ya hapo weka meatballs zako ambazo umeshazikaanga kiasi. Kama hutopendelea kuzikaanga, basi hapo unaweza kuziweka kama zilivyo na upike mchuzi wako kwa muda wa dakika 5 mpaka 7 kwa moto wa kiasi, ama mpaka meatballs zako ziwive na mchuzi ubaki size ambayo utapenda. Kamulia ndimu ama limau, funika tena kwa muda wa dakika 1 mpaka 2 na mchuzi wetu umemaliza. Kama mnavyoona meatballs zetu zimejishika vizuri.
Asanteni sana kwa kuangalia. I hope mmependa hii video. Please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, na kama hutaki kupitwa na kila video ambayo nitakuwa na posti, please gusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Like hii video, comment na share na marafiki zako. Asanteni sana.